Praise God again. Amen. Kwa majina naitwa Naomi. Tangu nikuje kwa hii kanisa, hiyo kuvunja madhabahu ya kwanza sikuwa. Hii ya pili venye ilikuwa Sunday, nilikuwa tu nimekaa huko. Sikuwa na kitu. Evangelist Esther alikuwa amesimama hapa hivi. Venye anaita wamama, nikaa nimekaa huko ananiambia amka. Nikamwambia siwezi amka, nikamwambia hebu kuja. Akaniuliza mbona huamki? Nikamwambia yenyewe mimi venye nimekuja sina kakitu hata kwa nyumba hakuna amani. Akaniambia amka wewe enda. Mimi ndo nimekuambia amka uende.
Mm.
Nilitoka huko nikaona ananisumbua. Nikatoroka nikakaa huko. Bado ananiambia amka simama. Sasa mimi najiuliza sasa mimi nisimame niko na 50 bob kwa bag. Hiyo ni 50 bob ndio naweza toa. Nikasema siwezi simama. Bado ananiangalia tu ananiambia amka. Hadi vile niliamka mtoto venye nilikuja huko alikuwa analia usiku tangu nimzae ni kulia usiku, kulia kulia. Rafiki yangu Mkamba akaniambia kuja tuende kuna pasta mahali anaombanga. Hebu tuende juu nilikuwa naenda huko tuende nikupeleke huko. Akaniambia mtoto naona analia usiku sana, ni nini shida? Anataka kuenda kwao. Mimi yenyewe tangu nijifungue sijaienda kwao. Nikasema hizo ni mamiungu za huko, mimi hata siwezi enda za Waluhya siwezi enda huko. Sasa hiyo Sunday tangu venye niliombewa hapa, hiyo mtoto kutoka Sunday hata kulia nini kulala na lala vizuri. Si huwa na kesha tu na yeye kama analia mimi namchapa makofi.
Ako na muda gani mtoto?
Anaenda mwaka moja ni kulia tu sasa apostle amemuombea.
Ha?
Hata mama nilikuja siku nyingine hapa akamuombea. Sasa mimi nashindwa hizi ndo kazi. Usiku hakuna kulala.
Ame
Enyewe nilikuwa namchapa.
unamchapa kofi.
Kulia analia usiku hakuna kulala. Enyewe alikuwa anamwekelea kofi. Lakini venye Sunday aliombewa hata wako sawa, hakuna kulia.
Mm-hmm. Hakuna kofi.
Ndoa iko na shida, tunaona ndio maana hakuji kanisa, lakini najua Mungu atatenda.
Amen.